Mambo vipi mtazamaji wa ZASTER TV? Naitwa Givan. Leo ni Julai 7, 2022. Niko katika maonyesho ya Sabasaba. Kama unavyoona hivi watu mbalimbali wamefurika, umati wa watu umekuwa mwingi sana, na sisi tumekuja hapa ili kupata mawili matatu. Karibu, usikose kulike, comment na kushare, pia na kusubscribe YouTube channel yetu ZASTER TV. Karibu. Ndugu mtazamaji wa ZASTER TV, bado nipo katika maonyesho ya Sabasaba hapa Mbagala. Nipo na komedia aka Mkaliwenu. Atatuambia mawili matatu. Mbona mambo vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa, habari za?
Shwari kama kawa.
Hapo uko kwenye maonyesho ya Sabasaba, unauza bidhaa gani?
Kama unavyoona mabegi ya kacha, mabegi, vibegi begi, handbag nini vinapatikana hapa.
Na hizi ni bidhaa kutoka wapi?
Kutoka kwangu. Yaani mimi ndo producer kutoka kwangu yani. Watu wanashona, mimi ndo nini.
Product inatoka wapi?
Inatoka Tanzania. Product inatoka Tanzania. Vitu vya Tanzania ni vitu vya kikacha, kacha maana yake asili, vitu vya kiasili hapa. Kwa ni vitu vya hapa hapa home.
Niliona hizi siku mbili tatu hapo chache kundi lenu lilivunjika, ukawa uko kwenye kundi lingine linaitwa Watoto wa Mtwara. Vipi, hebu unaweza kufafanulia Watanzania vizuri zaidi?
Mimi sikuwa na kundi of course. Watu wa Mtwara sio kundi, watu wa Mtwara ni idea ambayo naifanya mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo watu wa Mtwara sio kundi, ni idea ambayo nafanya mimi na mdogo wangu. Na sikuwa kwenye kundi, yani nilikuwa na kampuni ya Timamu. Nilipotoka ndo sasa hivi nafanya vitu vyangu mimi.
Kwa nini uliamua kutoka huko kwenye Timamu?
Nimetoka kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo nishazielezea sana. Tangu nitoke huu mwaka wa 5 sasa, ni muda mrefu of course.
Na Watanzania wakitaka kuja kupata bidhaa zaidi, bidhaa zako wanakupata wapi?
Waje ofisi yetu iko Mwananyamala, Mwananyamala. Lakini pia unaweza kucheki Instagram Mkaliwenu Bex Kacha, unaweza kunipata.
Hapa uko una siku ngapi tokea uko hapa?
Hapa na siku 7, leo siku ya 7 tangu tarehe 1.
Faida gani unapata huku ndani kwenye maonyesho ya Sabasaba na nje?
Faida nyingi, unakutana na watu kama hivi, watu ambao hatukutani mara kwa mara, unakutana kama hivi, unakutana na mashabiki wako, unajua ukubwa wako, unakuja kuelewa kwamba okay, kumbe unachokifanya kinapendwa, kwa sababu ziko nyingi.
Bwana, asante sana.
Asante sana, karibu sana.
Asante, nashukuru.